Uwanja wa Mazaina uliopo kata ya Chato wilayani Chato mkoani Geita ni bonanza maalum lililoandaliwa na Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Moja ya jambo kubwa ambalo limekuwa na manufaa makubwa sana kupitia bonanza hili ni mama mmoja aliyegundulika kuwa na shida ya kushuka kwa mlango wa kizazi. Kama unavyoona, uvimbe huu ulidumu kwa mama huyu takriban kipindi cha miaka 4 iliyopita. Lakini kupitia bonanza hili, uchunguzi wa awali uliofanyika wa saratani ya mlango wa kizazi umeweza kugundua tatizo hili, lakini pia uongozi wa hospitali ya wilaya ya Chato imeona ipo haja ya kuweza kumsaidia mama huyu kwa upande wa matibabu. Karibu tukasikie furaha yake mama huyu, kwa maana akapata huduma bila malipo na mpaka sasa anaendelea vizuri.
Baada ya fahamu zangu kurudi, kabla sijafanya chochote, kwanza nikajiangalia jinsi nilivyokuwa, nikakuta kile kitu hakipo. Nikajiuliza, hivi kimeenda wapi? Nikaanza kuangalia nisikione, nikasema kumbe kweli daktari amenisaidia, nimepona. Nikafurahi.
Mimi ni Amos Mwakitalu kutokea hapa katika viwanja vya Mazaina. Twende tukamsikie sasa mama huyu hapo wodini.
Hili tatizo lilianza mwaka 2019. Baada ya kujifungua wiki mbili ndo tatizo lilivyonianza na watoto wawili.
Mhm.
Mtoto wa kwanza nilijifungua tu kawaida, lakini hata huyu wa pili nilijifungua tu kawaida.
Mhm. Mm.
Baada ya kujifungua ndo tatizo lilivyonianza.
Mhm.
Lilivyonianza tatizo, nilienda hospitali, wakanipima, wakaniambia na dalili za kutoka shingo ya kizazi. Wakawa wamenipa dawa ya kutumia. Baadaye likawa kama limeisha. Baada tena ya wiki mbili mbele, tatizo lilirudi tena. Nikaenda hospitali, akaniambia mishipa ya kushikiza kizazi imelegea, imemaliza nguvu, inabidi wanifanyie operation. Walinifanyia operation kubwa, wakadai kwamba wakibane kwa ndani. Kweli walifanya hivyo, wakanipasua, wakanibana. Nilikaa tena kama mwezi mmoja, tatizo tena likawa limerudi tena, kilitoka kikubwa kuliko kile cha mwanzo. Nikaenda hospitali tena, wakaniambia kizazi kimelegea, yani zile mishipa zimemaliza nguvu. Jamii ilikuwa inanichukulia, yani walikuwa wanaamini sana kwamba ni mambo ya kishirikina, kwamba nimerogwa. Wakawa wananishauri niende kwa waganga nikatibiwe, kwamba nilifanyiwa mara ya kwanza operation lakini tatizo limerudi, inabidi niende kwa waganga ili nikaangalie labda pengine nimerogwa.
Kitaalamu dada huyu alikuwa ana shida ya cervical prolapse ambayo ilikuwa kwa muda mrefu wa miaka 4. Aliwahi kufanyiwa matibabu ambayo kitaalamu tunaita colporrhaphy. Alifunguliwa na tumbo, kafanyiwa kwa ndani, bado ikaachia, ikashuka na ikawa hairudi, inabaki nje tu muda wote. Kwetu sisi tunaona fahari kwa hichi kilichofanyika kwa uongozi wa hospitali, wilaya na Wizara ya Afya kwa kuleta hili bonanza, kwa maana kwamba kuna watu wako mitaani wanaumwa, hawana msaada, lakini kwa bahati mambo mengine yanawezekana kufanyika, wanaweza kupata matibabu hata kwa msaada kama ilivyotokea kwa dada yetu huyu. Kwa hiyo tunajivunia kwamba tumeweza kumpata dada huyu, lakini pia tukamhudumia.
Na ushukuru viongozi wa hospitalini kwa kumpokea mwanangu na kumsaidia.
Nilivyokuja, nilikuja kwa huduma, ziko hapa huduma mbalimbali. Mfano, unaanza kupima uzito, unamaliza, unapima urefu wako, kisha unapima nini presha, unapima na jinsi mwili wako joto linatembea kiasi gani. Ukishatoka hapo, unaingia kuna banda la pili. Unaingia una pale kuna maswali unaulizwa, kama ile wanaita tuseme nini, wanasemaga yale maneno ya kwamba unyanyasaji wa kijinsia. Unaona, unakuta mwanaume ananyanyasa mke wake, mnalima, mnahangaika, alafu yeye akishapata tu anapeleka huko. Wewe mwanamke unanyanyasika, wengine tunanyanyaswa na mama wa kambo, wanawake wengine wakiolewa wakikuta watoto wa mwanaume wanaonea. Kwa hiyo hivyo, kuna goli kabisa kweli, naendelea kule. Ehe, Pima afya yako. Ukishapima pale afya yako mama, unajitambua kwamba mimi ni mzima wa afya. Kama mimi hapa najidai, ujue natembea, najijua niko mzima kabisa, najichukua, nalinga. Ukishatoka hapo unaenda kupima. Jamani, wanawake wenzangu, kujijua kwamba vipi uzazi wako huko tumboni, exactly mayai yanakaaje, kizazi chako wanaita. Unaenda kupima kama ujui, wanasema saratani ya shingo ya kizazi jamani. Kwa hiyo wanawake wenzangu huko nyumbani mliko mnaonitazama mimi, na waombeni mjitokeze kwa wingi tuje kuangalia afya zetu.
Wananchi wa Chato na maeneo jirani wamejitokeza kwa wingi kupata elimu ya afya kwa vijana, kupata elimu ya namna ya kujikinga au kuepuka na magonjwa yasiyoambukiza, lakini namna ya kuweza kupata lishe bora, lakini pia elimu ya uelimishaji na namna ya kufanya uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi, pamoja na utoaji huduma wa uzazi wa mpango, utoaji huduma wa elimu ya VVU pamoja na upimaji. Mwito wangu mimi kwanza kama Wizara ya Afya kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI na wadau wengine wa maendeleo, tutaendelea kuongeza nguvu tuweze kupeleka hizi huduma chini, kwa sababu umeona hali jinsi ilivyo.
Hello, hello, hello. Watagwa, watagwa, watagwa.
Watu wengi wana changamoto, lakini hawana ile elimu namna gani ambapo anaweza kufika kwenye kituo cha kutolea huduma, na ukizingatia vituo vimeboreshwa.
Oya wewe,
Tumejenga hospitali nyingi sana za wilaya, tumeboresha vituo vya afya na watoa huduma wako wengi wameajiriwa.
oya we mwenzenu, mimi sijui kupunguza, wakijipitisha na mwaga hela.
Kwa hiyo sasa serikali kupitia na wadau wengine tuendelea kuongeza nguvu na kuwahamasisha wajitokeze wanapoona kwamba wana changamoto za kiafya, waweze kutibiwa, waweze kupata ushauri wa kimatibabu.
Asante.